Hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Wewe kinachokusumbua nini? Hofu ambayo imekuvuruga, yaani huna utulivu. Nipungie mkono wako. Yaani kuna mtu kila akiamka anawaza tu kulogwa, kila kilala anawaza tu kulogwa. Rafiki yangu alikuwa ananiambia yeye ni mtu wa Mbeya, anasema alitoka kwenye huduma mahali fulani na anarudi nyumbani, wachawi wa lile eneo wakamfuata, akajua kabisa kwa sababu alimwambia tunakuja usiku. Alipofika nyumbani wakiwa wamelala, akasikia makelele ya paka, mbwa wanalia vibaya na vurugu nyingi. Mke wake akamwamsha akamwambia, mume wangu, tunakufa, tunakufa. Muuliza kwa nini? Anasema usikii hizo kelele huko nje? Mtumishi akamtazama mke wake akamwambia, mama lala, Mungu ametuhurumia, amejua nimechoka sana, kwa hiyo ameamua kutuletea mziki ili tulale. Sasa ukipiga kelele mziki utaondoka, lala. Wewe unaletewa mziki. Kama kuna mtu yuko tayari kuja kukesha huko nje kwa niaba yangu na simlipi, si akeshe tu. Sema, yani kuna mtu amejitolea kutoka nyumbani kwake kabisa, yani tena amejipa na adhabu, amekuja uchi, anazunguka nyumba yangu usiku kucha, ananisaidia kulinda, wakati kuna watu wanatafuta kwa gharama makampuni ya kulinda nyumba wanawalipa. Wewe kuna mtu amejitolea, tena wamekuja kikundi, hata uwalipi, huna shida nao. Kinachokusumbua ni nini? Lala. Wewe kinakusumbua nini? Tafuta usingizi, mwambie mwenzako lala. Alo, unajua kuna shida nyingine ambazo mpaka Mungu anatushangaa. Ni kama no, ngoja niseme sentence hii. Wangapi ambao wamewahi kuona msafara wa Magufuli, rais wetu wa taifa la Tanzania? Yaani tupo kwenye msafara wa rais, alafu eti kuna mtu anasema jamani, hapa pana vibaka wataniibia. Vibaka hapa? Acha matatizo, lala. Kwa inajenga hofu, na kuna watu wameteseka na hofu. Nitaizungumza, lakini imeua ndoto za watu wengi. Nilikuwa nasoma hichi kisa hapa cha Ibrahim alipofika kwenye hii nchi na akamkana mke wake, walipatana, akamwambia mke wake, tukifika kwenye nchi sema wewe ni dada yangu, usiseme ni mke wangu, maana wataniua hawa watu wa nchi. Kwa walipofika kwenye ile nchi, Ibrahim akaamua kumkana Sara kwa muda. Anaulizwa huyu ni nani? Anasema huyu ni dada yangu. Na mfalme wa ile nchi akamchukua Sara kwa sababu alikuwa binti mzuri, akamchukua. Usiku Mungu anamtokea yule mfalme, anamwambia utakufa. Alafu mfalme anakuja anamwambia umetutendea nini? Kwa nini hukutuambia ya kwamba huyu ni mke wako? Ibrahimu anasema hivi. Ibrahimu akasema kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Kwa sababu naliona hakuna hofu ya Mungu mahali hapa, kwa nikagundua wataniua kwa ajili ya mke wangu. Kwa imenigharimu niishi maisha haya ninayoishi, kwa sababu hofu ya Mungu imeondoka mahali hapa. Kinachowafanya watu waishi maisha matakatifu ni hofu ya Mungu iliyo juu yao. Sio hofu ya wazazi, sio hofu ya watu wanaotuongoza, hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiondoka, tabia halisi ya mtu huwa inaonekana. Na ndio maana ni muhimu sana kujiombea hofu ya Mungu iwe juu yako kuliko hofu za wanadamu, hofu za miungu.
Alipoondoka yule mchungaji akashikwa ghafla, wakambeba wakamkimbiza KCMC, yupo hoi. Walipofikisha KCMC ICU, wale wazee wakarudi kwa mama mchungaji, wakamwambia mama, mume wako anatakiwa apone, atakufa. Imekuwaje? Ng'ombe wa baba hajatolewa. Tunafanyaje sasa? Asubuhi yake wakamwambia yule mama, ukienda hospitalini baba atakuwa amepata relief, mwambie atoe huyo ng'ombe. Kwa kweli mchungaji alipofika hapo akasema, jamani, mimi si hamtanishirikisha? Basi mama, naomba uwape hela wakatoe. Kwa hiyo wakachukua fedha wakapeleka, wakaenda wakatoa, alafu ndo mchungaji akapona. Tulipokuwa tunazungumza naye nilimwambia sentensi ngumu sana. Hawaishii hapa, wanakuja tena. Na safari hii kwa sababu uliamua kuwajengea madhabahu kwa fedha yako, they are coming. Kuna kosa ambalo Wakristo wanafanya. Kuna vitu vya kawaida tunachangia kwenye familia na tunafikiri ni vya kawaida, na wakati mwingine wanasema kwa sababu we hutashiriki, we tupe tu fedha, tupe tu fedha, hautashiriki wewe. Tuna 40 ya baba yako, wewe hautashiriki, tupe tu fedha, tutafanya kwa niaba yako. Lakini hujajua ilipo hazina yako na moyo wako ndipo unapokuwepo. Kwa hiyo mahali unapopeleka fedha yako, sio tu kwamba fedha inaenda yenyewe, huwa inaenda na moyo wako. Na sasa unakuja kushangaa una vita ile ile ya kifamilia, kwa sababu hujui namna ambavyo unajitolea kwa uaminifu kwenye ile madhabahu pasipo kujua. Lazima ufikiri mara mbili mbili, hichi ninachofanya Mungu wangu anahusikaje? Hofu inayopitishwa kimizimu, kipepo, huwa inawavuruga wenye ndoto waliopo kwenye familia. Haijalishi wana kiwango cha ujasiri namna gani, wasipojua namna ya kushughulika na hilo shida na hiyo adhabu inayoachilia hiyo hofu, bado wanakwama hapo hapo pamoja na Mungu wao. Wanaweza wakaenda muda fulani, lakini bado wakarudishwa hapo. Jambo lingine, naomba niseme prayer point chache kwa jioni hii ambazo utaenda nazo nyumbani. Prayer point ya kwanza, omba toba kwa ajili ya kila kifungo na tabia iliyopitishwa kwenye muda wa familia na kuwavuruga watu wakuu kwenye hiyo familia, kiwaachie ili mrudi kwenye nafasi yenu na utulivu wenu. Omba toba kwa ajili ya kila kifungo na kila tabia iliyopitishwa kwenye muda wa familia ili kuwavuruga watu wakuu kwenye familia, iwaachie ili mrudi kwenye nafasi yenu na utulivu wenu. Omba toba kwa ajili ya kila kifungo na tabia iliyopitishwa kwenye muda wa familia kuwavuruga watu wakuu kwenye hiyo familia, iwaachie ili mrudi kwenye nafasi yenu na utulivu wenu.
Na utulivu mahali popote utakapokanyaga, haijalishi ni pazuri namna gani, lakini ile adhabu ilihakikisha Kaini hana utulivu. Na naomba unisikilize, adhabu inayoondoa utulivu wa mtu ni adhabu mbaya kuliko nyingine zozote, kwa sababu haijalishi unapitisha vitu vizuri namna gani, kama hauna utulivu vinapotea ukiwa unaviona. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, alichaguliwa kuwa mganga wa kienyeji kwenye familia. Baadaye kilichotokea akagairi, akaenda akamtafuta Mungu, akasoma na akapata nafasi ya kuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Na bahati mbaya hakushughulika na ile adhabu ya kimiungu iliyopitishwa kwenye muda wa familia. Akiwa anatumika kwa uaminifu, akasikia moyoni kitu kinamwambia kakope fedha. Yaani ni ile ambayo hajui hata anaenda kukopa aje afanyie nini, lakini kwa kweli anasikia kakope fedha. Na akaenda akakopa fedha, nafikiri alikopa kama milioni 50. Alipokuja nazo ndo anawaza nifanyie nini. Wazo lingine likamwambia kakope nyingine tena ukanunue gari. Akaenda nafikiri akakopa, kuna gari BMW ilikuwa inauzwa, akaenda akakopa fedha akainunua ile gari. Kilichonishangaza mimi, mazingira yake ya kihuduma, ile gari haiendi, ni vijijini, anahitaji gari ngumu. Yani hakuhitaji hata gari ya zaidi ya milioni 12, alihitaji tu Suzuki, kwa sababu ni vijijini kabisa ambako ukiamua BMW ni gari ya chini, ni nzuri sana lakini ya chini. Kwa hiyo siku mbili tatu ameenda nayo imekongoroka, alafu wale wanaodai fedha wako hapo wanazidai. Naomba unisikilize. Akasukumwa akaenda akakopa nyingine. By the time, kwa sababu alikuwa na nafasi, akaenda akakopa nyingine. Saizi akakopa kama milioni 80. Akaenda akaanza project ya kuku wa kisasa. Alipoanza ile project, alikuwa amezungumza na mtu fulani mwenye hoteli hii njia ya Dar es Salaam, nafikiri hapa Korogwe. Wakamwambia utatuletea kuku. Yule mtu alikuwa na magari yake, utatuletea kuku, tutakuwa tunanunua hivyo. Kwa akaanza ule mradi wa kuku, akajenga mabanda hivyo, akaanza ule mradi. Kwa kweli ni kama ukalipa. Mara ya kwanza akapeleka mzigo, mara ya pili akapakia mzigo kwenye gari, hakushika namba ya gari iliyopeleka mzigo. Bahati mbaya inawezekana yule dereva akasahau, tuna gesi kwa sababu haijulikani kilichotokea. Kwa dereva inawezekana alisahau kushusha ule mzigo, alipofika pale akapitiliza nao kuja Dar es Salaam. Kwa wale kuku wakaharibika. Na kilichotokea cha ajabu ni kwamba, kila dereva anayeulizwa anakataa, anasema mimi sikubeba huo mzigo. Kila dereva anayeulizwa, yani wa magari yale yote. Kwa ule mzigo ukawa umepotea namna hiyo. Akabakia na kuku wengine. Kwa sababu ya kukosa utulivu, akakutana na mtu akamwambia mimi nauza chakula kizuri cha kuku wa kisasa. Akaondoka mahali alipokuwa ananunua chakula, mahali aliponunua vifaranga ambao walikuwa wanamuuzia chakula na kutunza, akaenda kununua chakula hiki ambacho mtengenezaji mwenyewe ndo anajaribu, yani hajawahi kuuza popote, ndo anaanza. Kile chakula kikaenda kikawa sumu kwa wale kuku. Ninakwambia kitu ambacho nilienda nikaona, kuku walikuwa 3,500. Nilienda nikawakuta wanakula lakini wameoza. Ukiwachinja huku ndani, kuku wa kisasa ni wa ajabu sana, ukimchinja huku ndani wadudu wanatembea. Kwa akazika ule mradi, benki aliyokopa wanamdai. Napozungumza alikuja kuuza nyumba yake ambayo ndio aliyekuwa amejenga tena kijijini kwao. Alikuja kuuza ile nyumba, akauza lile gari, akalipia madeni. Tunapozungumza leo ni mganga wa kienyeji. Inawezekana hii shule ni ndogo kwako. Naomba umtazame jirani yako, muulize Umeondoka. Unaweza ukaongea kitu alafu baadaye ukajiuliza, hivi ni mimi niliongea kweli? Mimi jamani, mimi ndo niliongea? Hukuwa na utulivu ndani yako na unapoteza kila kitu ambacho kinapita kwenye mikono yako. Kwa uwe na uhakika, lazima uanze kuiombea familia kwa mtazamo huo. Mungu awape utulivu, arudishe. Toba ndio inayoleta tena utulivu. Daudi alipokosea, moja ya maombi anayoomba kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 10, moja ya maombi anayoomba kwa mzigo, niumbie roho iliyotulia ndani yangu. Sasa anajua lile kosa sio tu kwamba liliondoa uwepo wa Mungu juu yake, lakini pia liliondoa utulivu ndani yake. Naomba unisikilize, huwezi kufanya chochote bora kama hauna utulivu ndani yako. Na ndio maana ili Mungu aumbe dunia, atengeneze dunia tunayoiona, ilimgharimu roho wake kutulia juu ya uso wa maji. Ilimgharimu roho wake kutulia. Yaani hakuna dunia, hakuna chochote kama roho wa Bwana hajatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo shetani akipiga utulivu wako, amepiga hatua zako, amepiga neema iliyo juu yako, amepiga maisha yako, amevuruga kila ulichobeba. Utulivu. Utulivu. Ngoja niulize swali gumu sana, alafu nakaribia kumaliza. Nitasema tu mistari michache kwenye prayer point hii. Si unafahamu kuna wakati ukiwa huna fedha una utulivu kuliko ukiwa na fedha? Nipungie mkono kama unanielewa nikisema. Ngoja nirudie hiyo sentence. Unafahamu kuna wakati ukiwa huna fedha una utulivu na una mipango kuliko ukiwa na fedha. Yaani ukipata fedha eti ghafla umepata, ngoja tuseme 50,000, unayo mfukoni au unayo ndani, anapita mtu anauza chupa za chai, anaelezea uzuri na ubora wa hiyo chupa ya. Sio kwamba huna chupa ya chai ndani, lakini huna utulivu. Anakuwekea na sikioni usikie inavyolia, anasema hii ni bora kabisa. Unauliza shilingi ngapi? Anakuambia hii kwa bei ya kiwandani ni 30,000, lakini kwa sababu niko kwenye promotion mimi nakupa tu kwa 20,000. Kwa sababu huna utulivu, akili yako inakwambia utamiss promotion. Unanunua chupa ya chai ya tatu, unazo mbili ndani, unaongeza ya tatu ambayo hujui hata unaenda kuifanyia nini. Ukishainunua eti, umewahi kusikia mtu anauliza sijui hata nimenunua nifanye nayo nini? Umewahi kusikia mtu amesema hicho kitu? Wewe umetoa hela, hujui unaenda kufanyia nini na ulichonunua. Lazima una shida. Lazima una shida, una shida. Unahitaji maombi ya mzigo. Ukiwa huna fedha, unapita kwenye maduka, hamu ya soda haipo. Ukiwa nayo, kwa sababu huna utulivu, ghafla unajisikia ninywe tu soda moja, jamani, nimeteseka sana mwezi huu, ninywe. Na ndivyo ambavyo mipango na malengo vinapotea. Kwa sababu unajikuta uko nje ya mipango na malengo uliojiwekea. Kwa nini? Huna utulivu huko ndani. Nilienda kwenye familia moja, baba wa ile familia ananiambia, mwalimu, muombee mke wangu ana pepo. Alafu ananiambia mbele ya mke wake. Nikasema ana shida gani? Yule baba ni mfanyakazi, ni contractor. Kila baada ya wiki mbili alikuwa anatuma fedha nyumbani, alikuwa anatuma kama 300,000, 400,000 nyumbani. Akirudi nyumbani hakuna shilingi, na watoto wamekula vibaya. Anauliza, imeenda wapi ile fedha? Imeenda wapi? Mke anamwambia, sasa nisivae? Mama, usifanyeje? It's a spirit. Ana kabati kubwa, kila kitenge yeye nacho, kila dera yeye nalo, kila kiatu yeye na chenyewe. Unajua anazo mpaka hajui hata anavaa lini, lakini anazo tu, amerundika hapo.
Tumempa na katoto kakabati, yani wana katoto kingine hapa kakabati, nguo zimenunuliwa. Yule mama ni kama ana roho, akiipata hiyo fedha lazima azunguke maduka yote ya nguo. Unavaa lini? Hata ajui. Hawajajenga, hawana chochote, lakini fedha haikai mkononi. Ukimuuliza anajitetea, hasa mwalimu, mimi si mwanamke. Jamani, wewe mwanamke ndio unataka uvae dunia nzima? Sijasema msivae. Sije mkaondoka kwenye sema mtumishi anatusimanga, amesema tusiende tena nani Kariakoo. Kila jambo kwa kiasi. Chochote kinachozidi sio salama. Halo, nipungie mkono. Yaani unataka kila sikukuu inayokuja uvae. Tuna maulidi na unainunulia nguo. Inakuhusu? Na unaongea kabisa kwa hasira, mimi sikukuu hii nisipovaa wenzangu watanionaje? Mama nani, acha vitu vya ajabu. Maulidi. Tunahitaji kukubandika mikono na miguu. Lazima una shida mahali. Na unaona kama ni kitu cha kawaida, lakini inakuvuruga kwenda unakotakiwa kwenda. Huna utulivu, huna utulivu, huna utulivu. Mimi naomba niseme namna hii, adui akipiga familia akiiondolea utulivu anaivuruga. Haijalishi na mipango mizuri namna gani, haijalishi ina neema ya kipato namna gani, lakini ikiwa haina utulivu familia haisogei. Kuna familia ambazo, kuna watu ambao mchungaji, ukiangalia kipato chao na maisha yao ni vitu viwili tofauti. Yaani ana kipato kidogo lakini ana maisha ya juu sana. Alafu kuna watu wenye kipato kikubwa sana na maisha yako chini sana. Mpaka unajiuliza, umewahi kwenda kwenye ofisi, watu wanaishi ofisi moja, wanalipwa mshahara mmoja, marupurupu ni hayo hayo, lakini ukijaribu kuwalinganisha huoni. Unajiuliza wewe una shida gani? Wewe kila siku unalalama hali ngumu, hali ngumu. Wakati unalalama hali ngumu, mwenzako anasogea hapo hapo. Unajua kuna tofauti ya Yakobo mwenye utulivu na Labani ambaye hana utulivu. Labani ni bosi lakini hana utulivu, anafilisika, wakati Yakobo mfanyakazi mwenye utulivu anatajirika na kunawiri mahali ambapo Labani alitegemea yeye anawiri na kustawi. Naomba unisikilize, adui akikuondolea utulivu, haijalishi cheo ulicho nacho, haijalishi fedha inayopita mikononi, unaweza ukafa na bado tukajiuliza ulikufaje sasa? Yaani wewe kwenye level hii umekufaje? Kuna aina ya maisha tukiyapima kwako tunapata shida. Nilikuwa namwambia mchungaji, kuna watu ambao kwenye level walizopo ulitegemea uone kiwango cha juu cha maisha na tena wakiwavuta wengine kwenda mahali fulani. Lakini unagundua hawa ambao wana kiwango hicho wamenyimwa utulivu. Kwa hiyo hawawezi kumsaidia mtu mwingine wala wao wenyewe hawawezi kujisaidia. Yaani kuna shida mahali huwezi kumsaidia mtu wala wewe. Kuna familia unaenda wana fedha, yani hata kula basi vizuri hawawezi. Msaidie basi mtu, tujue basi, huwezi. Mwambie mwenzako utulivu. Naomba nisome mistari.